Lakini mwenyekiti, nikuombe, teueni kamati ya ardhi ya kata, na kamati ya ardhi ya kata usimteue mtu kwa kuwa mshikaji wangu. Teuani watu ambao mnaona wamenyoka hivi. Teueni huyu mtu mwenyekiti ambaye anakushauri, ambaye anakuambia ukweli, sio mtu ambaye akiona umejikwaa unasema ah, mwenyekiti unatembea vizuri, kumbe umeanguka. Usiteue mtu ambaye shati unatembea yuko hivi anakuambia mwenyekiti umependeza, anakuambia mwenyekiti shule nini haina kifungo. Jamani, tutulieni, tusiwe na hasira. Haya maisha hayataki hasira, tusiwe na hasira. Hata kama una msongo wa mawazo, tulia, tulia tu. Haya maisha ni mazuri, ni mazuri sana mzee wangu, haina haja ya kuwa na hasira. Na mimi niwaombe, yani mwanaume hutakiwi kutunza hasira. Mwanaume ukishaongea ameisha, huyo ndo mwanaume. Ukiona mwanaume tumeongea maneno bado unatoka hapo unaongea mpaka, huyo sio mwanaume. Wanaume tunaambizana ukweli. Wanaume wanaongea uso kwa uso, wanaambizana bwana, umenikosea, usirudie. Mnatoka hapo imeisha, mnashika mikono. Mwanaume anayetembea na roho ya hivi, huyo sio mwanaume. Wewe tunatakiwa wanakaa kwa kina mama kule kwenye ukuta. Mwanaume tunaambizana mambo yanaisha, si ndio? Hata mmeo nyumbani. Jamani angalieni. Hata mmeo nyumbani ukishakosea ukamwomba msamaha akasema ya maisha, kesho akakumbushia, huyo sio mwanaume, ana shida. Mwanaume anamwambia mwanamke, wewe mwanamke, mama Mwajuma, umerudi hapa saa 1 hukunipa taarifa, sitaki tena urudie. Mume wangu nisamehe, nimekosa, nilichelewa tu, simu ilizima chaji, imeisha. Ukiona tena kesho anaamka, jana ulichelewa, unajua mume ana shida. Mwanaume unaongea mara moja umemaliza, si ndio? Mwanaume hutaki kulalamika. Mwanaume unaongea mara moja umemaliza, si ndio? Sisi wanaume tumeumbwa ni muda wa maelekezo. Ukisema neno ni kama maelekezo, umemaliza. Sasa ukiona leo tumejadili hapa, baadaye tunaenda nyumbani kwa mkeo, umeenda kwa jirani, umeenda saruni, umeenda kwenye kahawa, huyo sio mwanaume, utakuwa una shida. Atamaliza wanawake, na wanawake nenyewe mnamkataa, mnamnyima. Utamwambia wewe unalalamika sana bwana, mimi hatuendani na wewe. Tafuta mwenzio mnayejua kulalamikana naye. Hiyo ndio formula ya uongozi. Lakini mwenyekiti, ni kuombe pia, kaa tu yale maeneo yote ambayo unaona hayakukaa vizuri yawekeni vizuri. Na mimi nitarudi hapa mwezi wa 3 katikati kuangalia hali ikoje. Nikirudi hapa tena nikakuta kuna watu mnasumbua sumbua, mimi nakuja na vikaratasi napigana kura hapa. Yaani mimi nasema huyu simtaki kijijini kwangu, anahatarisha swala la amani na usalama kwa watu wangu. Ninaitisha hapa mkutano, tunapiga kura, tunakupa masaa 24 unaondoka.